Kwa hivyo kuna kitu kinaitwa muktasari. Unasikia? Muktasari pia huitwa ufupisho. Kwa hivyo utapata kuwa unaona karatasi, utapewa karatasi tatu ukifika kidato cha nne. Hata kidato cha tatu hapo muhula wa mwisho utaanza kupa hizo karatasi tatu. Kwa sababu hivyo ndivyo utafanya mitihani katika mtihani wa tume ya kanseli. Unaelewa? Kanseli, yani mtihani wa kanseli KCSE. Kuna karatasi ya kwanza itakuwa ya insha alama 40, ya lugha alama 80 na fasihi alama 80. Sasa hii ya pili ambayo tunaita karatasi ya lugha ina sehemu na sehemu nne. Utapata kuna ufahamu, kuna huu muktasari ambao unakufunza sasa, na kisha kuna matumizi ya lugha kama kwenye mjarabu. Unaona maswali kama mjarabu? Sasa itakuwa sehemu moja alama 40 na mwisho kutakuwa na isimu jamii alama 10. Sehemu ya kwanza ufahamu itakuwa alama 15 na sehemu ya muktasari itakuwa alama 15. Sasa nakufunza sehemu hii ya muktasari ndio ujue kufupisha. Ujue kufupisha mambo. Yaani wakati wote waandishi wa vitabu wakiandika vitabu wanajaza mambo mengi, mengine hata hayana umuhimu. Unaelewa? Hayana umuhimu wowote. Kwa hivyo wanajaza yale mambo pale ili kitabu chao kiwe labda kina maneno mengi sana ndio uweze kununua. Unaelewa? Lakini pale kuna mambo machache sana ambayo ni muhimu. Sasa ufupisho unakufunza kung'amua yale mambo muhimu ukisoma makala yote. Unaelewa? Kwa hivyo utapewa muktasari ambao sasa utakuwa ni kama ufahamu. Alafu utapata maswali, huwa analeta sana maswali mawili ambayo unapaswa kufupisha kutoka kwa ufahamu huo umesoma. Kutoka kwa huo ufahamu umesoma unafupisha na unaeleza unafupisha kwa maneno mangapi. Kwa hivyo unapaswa kuondoa mambo ambayo si muhimu, uandike yale ambayo ni nini? Ni muhimu. Kwa hivyo wakati tunazungumzia muktasari, muktasari pia huitwa nini? Ufupisho. Unaelewa? Ni kufupisha. Si umeandika hivyo? Na ni kule kuandika kwa kifupi, unaandika kwa kifupi. Uandiki mambo yote kwenye sentensi, unaandika mambo ambayo ni muhimu. Iwapo sentensi ina mfano, uandike ule mfano. Unaelewa? Kwa sababu mfano ni wa kufafanua. Iwapo kuna kielezi, uandike kielezi ufafanua kitenzi. Mambo vivumishi, mambo hayo uandike, unaandika mambo ambayo ni muhimu pekee. Pia muktasari lazima uwe umetoa ujumbe uliokamilika kwa maneno machache. Ujumbe wako pale, usiache jambo lolote. Umewasilisha jambo lakini kwa maneno mangapi? Machache. Kuna baadhi ya watu ambao wakikuambia kitu, wanakuambia kitu kwa sentensi kama 10 na wangekwambia tu na neno moja. Hasa watu ambao wanazekazeka, wazee wazee, wanakuambia kitu, wanakuambia kitu, alikuwa tu anakuambia kuwa na nidhamu. Anakuambia, anazungumza nawe nusu saa. Huyu mtu hajui ufupisho. Mimi napenda ufupisho sana kwa sababu napenda uniambie kile unaniambia tumalizane. Nimalize, nishughulike kwingine. Kwa hivyo hapa lazima utaje mambo ambayo ni muhimu nini pekee. Kwa hivyo unafanya vipi? Ukipewa kifungu chochote, si umepewa kifungu? Ukipewa kile kifungu unapaswa kukisoma. Ukisome kwa uangalifu, ukielewa nini kinaendelea. Na si nilikufunza kusoma kifungu. Katika kila haya unapigia mstari sehemu ambayo ni muhimu. Si nilikufunza hivyo? Pili, unaorodhesha kutokana na kile kifungu ambacho umesoma. Pale kando unaandika mambo ambayo unaona ni muhimu pale. Unaorodhesha. Kuorodhesha si vile unaandika nambari 1, 2, 3, 4, 5. Katika karatasi hiyo ya lugha utakuwa umepewa sehemu mbili za majibu. Moja utakuwa imeandikwa matayarisho na ya pili nakala safi. Matayarisho sasa ndipo utaorodhesha kwa sentensi mambo ambayo ni muhimu. Utayaorodhesha pale 1, 2, 3, unaelewa? Baada ya kufanya hivyo, kuorodhesha masuala ambayo ni muhimu, Unahakikisha tena, unarudia tena, unahakikisha kuwa vidokezo vyote viko pale. Yaani mambo yote ambayo umezungumzia yako pale. Ndio sasa pale pale tu kwenye matayarisho unaandika mambo haya yakitiririka. Tunasema mambo yakitiririka, mtiririko ni pale ambapo mambo yanafululiza vile yametajwa au vile yanafaa kimantiki. Kwa mfano tunasema tunatoka Nairobi kwenda Kisumu. Ukitoka Nairobi unaenda wapi kwanza? Ndio uende Kisumu. Unafika wapi kwanza? Gilgil, si ndio? Ukifika Gilgil, Naivasha. Naivasha, hamjui huko. Sasa tutasema wakati kila mtu anasema tu kutoka na hey, jamani. Sasa hey, jamani watoto. Huh? Na tukisema tutoke Machakos, twende wapi? Mahali unajua kila mtu. Nairobi. Hey, nikikwambia Mombasa pia hujui. Mara ngapi umeenda Mombasa jamani? Si tu unajua kwenye akili tunaenda hapa, tunaenda hapa. Jamani. Sasa tunapaswa kwenda Mombasa. Inaweza kuwa vizuri. Lakini tukifika kule kila mtu akivaa sare zake, hakuna kuangaliana. Kila mtu ashughulike na yake, si ndio? Kila mtu ashughulike na sehemu zake, si ndio? Muhimu mimi waambie hivyo, tutakwenda Mombasa ndio. Lakini usiniangalie, mimi sitakuangalia. Kwa sababu unajua kule kuna joto, si ndio? Sisi tumesoma mji wa matarajio. Si umeona? Kuna joto kule, kuna nguo zake, si kama huku tuwajifunika finika. Haya, sikiliza. Unatoka Machakos. Utafika wapi kwanza? Unakwenda Nairobi. Unafika Chumvi kwanza, kisha baada ya Chumvi Mlolongo. Kwa nini umepita Athi River? Fika Mlolongo, Athi River, Mlolongo, Cabanas. Unafika Nyayo. Before Nyayo hata kuna Bellevue. Unafika Bellevue, Nyayo. Gym ilikuwa huku nyuma, si ndio? Alafu sasa ndio ufike huku. Sasa unaona mambo yametiririka hivyo. Sasa mambo yako yanapaswa zile hoja zako zinapaswa kutiririka hivyo. Na unahakikisha kuwa hakuna hoja yoyote ambayo umeacha pale. Kwa hivyo unaandika. Unaandika. Sasa ulikuwa umeorodhesha pale tu kwa matayarisho, unahakikisha nafasi hiyo inatosha. Umeorodhesha na umepanga hizo hoja umeorodhesha kwa aya moja. Unaona kwa aya moja? Aya moja tu peke yake ndio sasa itiririke. Na ukiwa pale ndio maana umeambiwa vidokezo viwe katika kifungu kimoja. Ina maana kuwa iwe katika aya moja. Alafu ukiwa pale unahesabu maneno. Ulikuwa umeambiwa ufupishe kwa maneno 40. Unahesabu maneno haya yanafika 40. Kwa sababu wakati uliorodhesha maneno yako muhimu, ulikuwa unapaswa kuunganisha sentensi hizo katika aya moja kwa kutumia viunganishi. Unaelewa? Sasa unapaswa kuwa umehesabu maneno yale yawe taslim yale ambayo mtahini anataka. Mtahini ni nani? Ule ametunga mtihani. Si ni sawa? Yale ambayo anataka. Kwa hivyo sasa kutoka hapo unavukisha jibu lako sasa likiwa kwa haya moja na maneno ambayo yanatakikana kwenye sehemu ya matayarisho. Sasa hapo utakuwa umekamilisha nini? Umekamilisha vizuri nini? Ufupisho au muktasari. Umeandika vizuri, utakuwa umeandika vizuri. Na wakati mwingi shida ambazo wanafunzi mimi huona wakifanya, jambo la kwanza ni majibu yao waandiki kwa nini? Kwa kifungu kimoja, aya moja. Unaelewa? Pia wakati baada ya kuvukisha kwa matayarisho, ukimaliza kuandika hiyo aya yako, unapaswa kuandika pale upande wa kulia maneno ngapi? Unasema maneno 70, maneno 40. Utafanya hivyo, lazima uandike ni ngapi. Kwa hivyo jambo la kwanza ni unasahau kuandika kwa aya. Pili, unasahau kuandika umetumia maneno mangapi. Tatu, wakati unavukisha maneno yako kutoka kwa kifungu hiki cha ufupisho kuleta kwenye majibu, unakosea mwendelezo wa maneno. Napenda wakati mwingi wanafunzi wakitumia yale maneno ya mwandishi, yale umepewa na mtahini pale, ndio unapaswa kutumia, usitumie mengine tofauti. Umeelewa?
Haya, tusome kile kifungu ndio tuandike mambo muhimu pamoja. Tusome kifungu chote kwa pamoja. Walimu wakuu, tuko ukurasa 171.
Walimu wakuu wa shule za upili jana walitaka serikali iwaruhusu kuagiza magari kutoka ng'ambo bila kutozwa ushuru. Walisikitika kwamba hupatwa na janga la dharura mara kwa mara na kujikuta bila hata gari la shule. Walipendekeza pia waongezewe mishahara kwa sababu wana jukumu ngumu na hufanya kazi saa 24 kwa siku. Haya yalisemwa na mwenyekiti wa chama cha walimu wakuu nchini, Bwana Peterson Muthai, ambapo waziri wa elimu Profesa George Saitoti, katibu mkuu wake Profesa Karenga Mutai na mwenyekiti wa kamati ya elimu bungeni Bwana Daniel Karaba walikiri kwamba wajibu wa wasimamizi hao ni mkuu. Kadhalika, wakubwa hao wa shule za sekondari wanataka serikali irudishe misaada ya pesa iliyokuwepo zamani ambayo ilitumiwa kuwalipa wafanyikazi wa shule wasio walimu kama wapishi, walinzi na wauguzi. Wasimamizi hao walisikitika visa vya uteketazaji wa shule na kutoa mifano ya shule ya wasichana ya Kisumu ambapo mabweni 6 yalichomwa Jumatatu wiki hii. Kisa cha uchomaji wa maktaba ya shule katika kaunti ya Meru na uhalifu katika shule ya Nyangori katika kaunti ya Vihiga. Pana haja ya dharura ya kuanzisha bima maalum ambapo wazazi watalipa kati ya shilingi 200 na 400 kila mwaka kugharamia dharura kama matibabu mara janga linapotokea. Wazazi watajiepushia dhiki za kulipa maelfu kila mara uhalifu unapotokea, akatamka Bwana Muthai. Licha ya kupendekeza serikali iibue sera ya usimamizi wa mafunzo ya tarakilishi au kompyuta, walitaka ushuru unaotozwa mitambo hiyo uondolewe ili ununuliwe na shule zaidi.
Vizuri. Kwa hivyo tuanze kufupisha aya ya kwanza. Aya ya kwanza tufupishe, niambie ni nini kinazungumziwa pale muhimu. Tusome tena hiyo aya ya kwanza.
Walimu wakuu wa shule za upili jana walitaka serikali iwaruhusu kuagiza magari kutoka ng'ambo bila kutozwa ushuru.
Kwa hivyo ni walimu wakuu wa shule za upili walitaka serikali iwaruhusu kuingiza magari bila kutozwa ushuru. Si lazima useme ni kutoka ng'ambo au jana. Kwa hivyo andika sentensi hiyo yako ya kwanza hapo. Sasa unaandika sehemu ya kwanza, mambo ambayo ni muhimu. Si tunafuata sasa, si tunafanya pamoja. Ndio uelewe. Hiyo ndio sentensi ya kwanza. Walimu wakuu wa shule za upili walitaka serikali iwaruhusu kuagiza magari bila kutozwa ushuru. Kwa hivyo tumeondoa jana na tumeondoa kutoka ng'ambo. Lazima uandike zile sentensi, usianze kupigia mstari pale. Ingekuwa ni katika kwanza nataka uandike kwa sababu wakati utakuwa unarudi pale, utakuwa utaangalia zile hatua, usianze kupigia mstari hapo, hapana, andika hizo sentensi.
Nimesema walimu wakuu wa shule za upili walitaka serikali waruhusu kuagiza magari bila kutozwa ushuru. Hayo ni maneno 14, si ndio? Ni maneno 14. Andika hapo kwenye mabano maneno 14. Unaandika 14 kwa nambari. Usianze kusema maneno, andika 14 kwanza. Ndio sasa wakati tunahesabu mwisho tutafanya hesabu ya haraka haraka. Haya. Pili, tusome haya ya pili pamoja.
Walisikitika kwamba hupatwa na majanga ya dharura mara kwa mara na kujikuta bila hata gari la shule. Walipendekeza pia waongezewe mishahara kwa sababu wana jukumu gumu la kufanya kazi saa 24 kwa siku.
Sasa unaona pale walisikitika kwamba kupatwa na majanga ya dharura na mara kwa mara hujikuta bila hata gari la shule. Hayo si muhimu. Si wanafafanua kwa nini wanataka? Wanafafanua kwa nini wanataka kuagiza magari haya bila kutozwa ushuru. Muhimu ni pale pili wanasema walipendekeza pia ongezewe mishahara kwa sababu wana jukumu ngumu la kufanya kazi saa 24 kwa siku. Kwa hivyo unasema walipendekeza waongezewe mishahara. Walipendekeza waongezewe mishahara kwa kazi ya saa 24. Walipendekeza waongezewe mishahara kwa kazi ya saa 24. 24 andika kwa nambari. Kwa sababu ukiandika kwa maneno unajua tutahesabu. Kwa kazi ya saa 24. Hivyo tu. Hayo ni maneno ngapi? Hesabu. 8. Andika pale kwenye mabano 8. Haya, twende haya ya tatu tusome hayo.
Hayo yalisemwa na mwenyekiti wa chama cha walimu wakuu nchini, Bwana Peterson Muigai, ambapo waziri wa elimu Profesa George Saitoti, katibu mkuu wake Profesa Karega Mutai na mwenyekiti wa kamati ya elimu bungeni Bwana Daniel Karaba walikiri kwamba wajibu wa wasimamizi hao ni mkuu.
Kwa hivyo hawa ni wanachama wa walimu wakuu. Kwa hivyo unasema wanachama kwa sababu wote ni wanachama. Si hata mwenyekiti ni mwanachama. Wanachama cha walimu wakuu nchini walikiri wajibu wa wasimamizi hao ni mkuu. Ile sentensi ya mwisho hapo, sehemu ya mwisho, wajibu wa wasimamizi hao ni mkuu. Kwa sababu si lazima uwataje, si wote ni wanachama. Ni mkuu. Hayo ni maneno mangapi? 12. Tusome aya ya 4.
Wakubwa hao wa shule za sekondari wanataka serikali irudishe misaada ya pesa iliyokuwepo zamani ambayo ilitumiwa kuwalipa wafanyikazi wa shule wasio walimu kama wapishi, walinzi na wauguzi.
Haya, kwa hivyo misaada ya pesa ya zamani irudishwe. Misaada ya pesa ya zamani irudishwe. Hatutaki kujua ilikuwa inafanya kazi gani. Si kulikuwa na misaada.
Hataki kujua, si tayari unajua hapa wamefafanua tu ni ya kulipa wapishi, si ndio? Kwa hivyo hapo unasema misaada ya pesa irudishwe, misaada ya pesa ya zamani irudishwe. Ama ukitaka unaweza sema iliyokuwepo zamani irudishwe. Tutaziunganisha baadaye hizo sentensi. Tano, tusome hiyo haya ya tano.
Wasimamizi hao walisikitika visa vya uteketezaji wa shule na kutoa mifano ya shule ya wasichana ya Kisumu ambapo mabweni 6 yalichomwa Jumatatu wiki hii. Kisa cha uchomaji wa maktaba ya shule katika kaunti ya Meru na uhalifu katika shule ya Nyangori katika kaunti ya Vihiga.
Kwa hivyo unaandika walisikitikia visa vya uteketezaji. Hivyo tu, si vyote ni mifano hiyo ingine umepewa ni wapi kuliteketea. Umeambiwa shule ya wasichana ya Kisumu, pia kuna kule Meru na kuna shule ya Nyagori Vihiga. Kwa hivyo walisikitikia visa vya uteketezaji. Hatupaswi kurudia wasimamizi, si unajua ni walimu wakuu. Kwa hivyo walisikitikia visa vya uteketezaji. Haya, pana haja ya dharura.
Pana haja ya dharura ya kuanzisha bima maalum ambapo wazazi watalipa kati ya shilingi 200 na 400 kila mwaka kugharamia dharura kama matibabu mara janga linapotokea. Wazazi watajiepusha dhidi ya kulipa maelfu kila mara uhalifu unapotokea, akatamka Bwana Mkadhari.
Haja ya kuanzisha bima maalum. Haja ya kuanzisha bima maalum ambapo wazazi watalipa kugharamia dharura. Haja ya dharura ya kuanzisha bima maalum ambapo wazazi watalipa kila mwaka kugharamia dharura. Bima maalumu ambapo wazazi watalipa kila mwaka kugharamia dharura. Si lazima useme wanalipa shilingi ngapi. Si unajua wanalipa? Huu ni ufafanuzi, ni kati ya shilingi ngapi kila mwaka kugharamia dharura. Haya ya mwisho, licha.
Licha ya kupendekeza serikali iibue sera ya usimamizi wa mafunzo ya tarakilishi au kompyuta, walitaka ushuru unaotozwa mitambo hiyo uondolewe ili inunuliwe na shule zaidi.
Kwa hivyo serikali iibue sera ya usimamizi kupendekeza, anza tu serikali iibue sera ya usimamizi wa mafunzo ya tarakilishi na ushuru kuondolewa, ushuru wa tarakilishi kuondolewa. Serikali iibue sera ya usimamizi wa mafunzo ya tarakilishi na ushuru wa mitambo hiyo uondolewe. Na ushuru wa mitambo hiyo au ushuru unaotozwa mitambo hiyo uondolewe. Umehesabu ni maneno ngapi hapo? Ushuru unaotozwa mitambo hiyo uondolewe. Haya, unaona hivyo? Unaona hizo sentensi ambazo tumeandika pale? Nataka zote uziunganishe. Unaona vile uziunganishe ziwe ya moja?
Na uhakikishe kuwa wakati unaunganisha mambo yanatiririka. Kwa nini nakwambia yanatiririka? Kwa sababu sentensi hii ya kuhusu chama cha walimu wale wenyekiti inapaswa kuwa ndio ya mwisho. Si ndio wamesema mambo haya yote? Hayo mengine yote si yamesemwa na nani? Na walimu wakuu wa shule za upili. Kwa hivyo hiyo ndio kazi nimekupa leo. Kabla ya kesho huo umefanya hivyo.